Harmonize ni kama anatupa remix ya Mr. Blue na goma lake Blue, mbona siku hizi hatukuoni tena, niko busy na wife jamani, nishasema. So Harmonize anasema yuko busy na muziki sasa hivi, yani hataki mapromotion mengi, aanze kufanya mapromo makubwa makubwa, nope. Sasa hivi yuko busy sana kuwekeza kwenye sound. Anaingia studio sana, anafanya ma music sana. Kwenye promotion ni kama anatuambia kwamba tumsubiri kidogo kwa sababu yuko busy sana na album yake ambayo anakwambia iko tayari kabisa. So kama ulikuwa unatarajia utamuona Harmonize kwenye Insta story yake sana, drama zile, mambo ya promotion, sasa hivi ni kama anatuambia tuchukue break ya kumsubiria. Yani tujipe break kwenye kumsubiri kwa sababu yeye mwenyewe yuko busy kuwekeza kwenye sound, kwa sababu anajua kilichomleta hapa mpaka anaenda Marekani kufanya tour ni sound. So anawekeza upande wa sound. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media, your girl Sarafina Jerry. Niko hapa kwa ajili ya kumuelezea ndugu yetu Harmonize na kile ambacho mwenyewe anasema kwamba ameamua akifanye sasa hivi kwa sana. Yes, Harmonize bana ameamua awekeze kwenye sound. Mimi niko na Webline Computers hapo, wananipa nguvu kubwa na ya kutosha kwenye kukuletea story zote ambazo zina trend kwa upande wa burudani. So niko nao hapa, hao ni wauzaji wa kompyuta na laptops original kabisa. Make sure unawacheck sasa hivi kupitia simu namba 0754 20 50 20. Wanaitwa Webline Computers na niko nao hapa bila tatizo lolote. Niko nao hapa kukupa ile vibe ambayo unataka kuipata kupitia E-Trending ya Rick Media. Sasa bana, kama nilivyokuambia, Harmonize ameweka wazi kwamba sasa hivi yeye anawekeza kwa upande wa sound kwa sababu mambo ya promotion ni kama ameyafanya sana. So anatupa sound sasa hivi, alafu ndo tutakuja kumuelewa vizuri akianza ma promotion yake. So yeah, kupitia ukurasa wake wa Instagram amepost a video clip kupitia Insta story pale akiwa studio, watu wameweka mavyakula hapo, mavinywaji, mambo ya kuleta vibe fulani hivi, lakini pia anaonekana producer yuko pembeni akiwa anaweka sawa mambo ya ngoma. So Harmonize akaandika kwenye hii video kwa pembeni, akaandika "Trying to invest more on sound over promotions cause I remember what got me here, not big budget, album ready." Akaweka peace sign, akaweka fire sign. So anasema anajaribu kuwekeza muda, anasema anajaribu kuwekeza zaidi kwenye sound kuliko promotion kwa sababu anakumbuka kwamba ni kile kitu ambacho kimempeleka pale na sio budget kubwa. So anasema album ipo tayari. Album ya Harmonize ushaifikiria? Album ya mwaka 2023, anakwambia album ipo tayari. Harmonize ni kama yuko busy sana tangu ameenda Marekani, pengine amekutana na utaratibu mpya wa ufanyaji wa muziki, amekutana na producers wapya, amekutana na wasanii wapya, promoters na nini. So anajifunza vitu vingi, na katika kujifunza ameamua apply kwenye maisha yake. Unajua Harmonize si kawaida sana kumuona amekaa muda mrefu bila kuweka kitu chochote tu kwenye Insta story yake. Yani achana na promotion, kuweka mambo ya promotion, kuweka tu kitu fulani hivi cha kuchangamsha genge la muziki wetu, genge la show business zetu. Unajua zile mara atakwambia mimi na wanawake wenye makalio makubwa labda kifo kitatutenganisha. Pengine anaweza akakwambia akaandika nini, labda "Have you ever been in Zanzibar?" But hiyo ni promotion, ngoja. Anaweza akaandika wanawake wazuri bado wapo, try to find one for yourself. Unajua zile, yani Harmonize amekuwa mtu wa namna hiyo, lakini this time around tangu ameenda Marekani kwenye tour yake ambayo ameipa jina la Single Boy Tour, amekuwa kimya sana. Yani ukimwona anaweka Insta story, though anawekaga, lakini kuna namna fulani amepunguza. Sasa watu ndio wakawa wanajiuliza Harmonize ni nini kimemkuta. So sasa hivi ametupa jibu kwamba yeye ameamua awekeze sana kwenye sound kuliko promotion, na mi najua huwa anaweka vile vitu, zile drama drama huwa anaweka for promotion. Of course sasa hivi anakwambia zile kidogo ana quit taratibu taratibu, ila kwenye sound ndo anawekeza. So muda mwingi anatuwekea yuko studio na nini. Mara ya mwisho tulimwona yuko studio na King Saha, huyu ni msanii kutoka Uganda. Mpaka nikasema Harmonize ameamua penetrate mpaka kwenye soko la Uganda. Unajua Uganda imekuwa ni nchi ambayo ni ngumu sana kuona wasanii wengi wanaenda kufanya show kule. Sijajua shida inakuwaga wapi au Watu hasa ni nini ambacho kinawafanya wasiende kwa wingi sana kufanya show kule? Wengine wanasema watu wa Uganda wana support sana muziki wa watu wao, yani wasanii wao ndo wanawasupport sana. Lakini nilipomwona Harmonize anaanza kupenetrate kwenye lile soko, kwa maana King Saha ni msanii mkubwa sana Uganda na Harmonize tayari ashaingia naye studio. Nikasema well, the man is serious with music, kwa sababu Uganda ni nchi fulani, sijui niwekaje ili isikae vibaya, lakini ukimwona msanii ana collaborate na wasanii wa Uganda, ujue kuna namna fulani hivi anataka kujipata kwenye soko lake la muziki. Lakini pia Harmonize hana rekodi mbaya kwenye muziki wake. Sasa Single Again imempa rekodi nzuri sana kwenye muziki wake, na sio rekodi peke yake, lakini pia imepenetrate kwenye nchi tofauti tofauti Afrika na nje ya Afrika. So ukitaja jina Harmonize ukachombeza na jina la goma la Single Again, unaweza ukapata feedback nzuri kutoka kwa nchi tofauti tofauti, kwa sababu Namibia ilikuwa inashika nafasi ya kwanza kusechiwa zaidi kwenye mtandao wa YouTube Namibia. You understand? Ukienda Zimbabwe usiseme, ukienda Zambia usiseme, huko Ghana, Nigeria imefanya vizuri nchi tofauti tofauti. So unapomzungumzia Harmonize, unamzungumzia mtu ambaye akisema ana invest kwenye sound unamuelewa, kwa sababu tayari tuna ngoma mbili tatu ambazo tayari tumeshaziona zinafanya vizuri, zinamtambulisha vizuri kimataifa. So anaposema anataka kuwekeza kwenye sound namuelewa, anaposema album ipo tayari namuelewa pia, kwa sababu tumemshuhudia mara kadhaa akiwa studio. Tumemwona akiwa na yule Spice, msanii wa Jamaica, ambaye ni queen wa dancehall. You understand? Tumemwona akiwa na King Saha, tumemwona akitangaza kwamba atakuja na goma ambalo ni remix na King Promise kutoka Ghana. So ni mshikaji fulani hivi ambaye ana magoma kama anavyosema, ameamua kuwekeza kwenye sound na muelewa, kwa sababu tayari ashatuonyesha kwa namna moja ama nyingine jinsi gani anawekeza kwenye sound. So you have to be careful with him, kwa sababu ni kama yuko serious sana na muziki wake. Na kuna makolabo mengine mengine anakuja huko. Kuna kipindi alimweka Chris Brown kwenye profile yake, watu wakasema vile vile ana kolabo na Chris Brown. So kuna namna fulani hivi inatakiwa tujaribu kujiweka sawa, kwa sababu kuna siku watakuja kutushtukiza na makolabo ya non-stop. Mara Spice, mara nani King Promise, mara King Saha. So atakuja na magoma non-stop, au ndo album itashuka ina makolabo mengi, kwa sababu yeye mwenyewe anakiri wazi kwamba ameamua kuwekeza upande wa sound na sio promotion. So atatupa ma sound hapo, anakwambia hiyo album ipo tayari. Kwa hivyo kwa muda wowote ule tunaweza tukapata kitu kikubwa kutoka kwa Harmonize. Unachotakiwa kufanya ni kuendelea kusubiri tu, yeye mwenyewe anaamua lini atoe. Anyways, kama una comment yoyote drop there, kwa sababu unajua kwenye comment box ni sehemu yako ambayo inakuweka huru kabisa kucomment chochote ambacho nimekisema hapa kwenye story. Unataka kuchangia, basi comment there, mimi nitakuja kuiona. Mimi naitwa Sarafina Jerry na nilikuwa na Webline Computers. Bye bye darling.